Na kwa siku za kazi takriban wagonjwa kati ya 2000 na 2500 wanaotibiwa kwenye kliniki zetu mbalimbali. Sasa tatizo kubwa lilikuwa ni kwamba hakuna dawa, wagonjwa wanatibiwa, wanaandikiwa, wanaenda kununua nje. Na Mheshimiwa Rais alisema kwamba hili anataka lishughulikiwe na lipatiwe ufumbuzi. Kati ya maamuzi aliyoyaamua wakati ule, mojawapo ilikuwa ni kufungua maduka ya jamii ya MSD ambalo lilifunguliwa Muhimbili, lilikuwa ni la kwanza kufunguliwa hapa nchini. Sasa hivi yako sehemu mbalimbali katika hospitali za umma hapa nchini. Lakini pia uongozi ulichukua hatua maalum za kuhakikisha kwamba sasa dawa zinapatikana na kwamba wagonjwa wote wanaotibiwa katika hospitali ya Muhimbili, waliolazwa na wale wanaoonwa nje, kunakuwa na dawa ambazo wanapata dawa ambazo daktari wamewaandikia. Kwa hilo kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na dawa takriban asilimia 95 kwa wagonjwa ambao wanakuja kupata huduma Muhimbili. Lakini lazima tuelewe kwa wingi wa wagonjwa kutakuwepo na changamoto za hapa na pale, na katika hizi changamoto tumehakikisha kwamba wale wafamasia wanakuwa na fungu la pesa ambapo mgonjwa anapokosa dawa, hasa wale waliolazwa, inaenda inanunuliwa na mgonjwa anapata dawa bila kubugudhiwa. Kwa hiyo tulianzisha revolving fund ya takriban bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kununua dawa na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa dawa hapa Muhimbili unapatikana, na hili limekuwa linafanyika na kwa mwaka hospitali inatumia takriban zaidi ya bilioni 18 katika kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Sasa kulikuwa na swala jingine ambalo nimesema kwamba kulikuwa na wagonjwa wanalala chini. Wagonjwa kulala chini hospitalini kuna sababu nyingi sana. Mojawapo ni msongamano wa wagonjwa ambao wote tunaelewa kwamba wagonjwa ni wengi labda kuliko sehemu ambazo tunatolea tiba. Lakini pia wagonjwa wanakaa kwa sababu wakati mwingine vipimo vya uchunguzi vinachukua muda sana na mgonjwa anakuwa hawezi kutibiwa mpaka majibu yamepatikana. Tatizo jingine ambalo tutaliongelea pia ni kwamba kulikuwa na wagonjwa wanasubiri upasuaji kwa muda mrefu zaidi ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinafanya kwamba wagonjwa wanakuwa ni wengi na kunakuwa na msongamano mkubwa. Mheshimiwa Rais aliagiza hilo, na katika kutekeleza hilo kuna hatua alizozichukua yeye na kuna hatua ambazo pia uongozi ulichukua. Hatua alizochukua yeye ni kukabidhi jengo la ziada kwa ajili ya kina mama, jengo ambalo zamani lilikuwa linatumika na Wizara ya Afya kwa ajili ya kutoa elimu ya uzazi. Akaagiza kwamba kwa sababu hili liko ndani ya Muhimbili, basi litumike kama ward ili kupunguza msongamano wa wagonjwa wa kina mama hasa. Jengo hili lina vitanda 91 na liliweza kupunguza kwa kiasi kikubwa sana msongamano tuliokuwa nao kwa wagonjwa wa kina mama. Lakini pia Mheshimiwa Rais alihakikisha kwamba jengo jipya la Moi linapata fedha za kumalizia ili kusudi wagonjwa wa taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu na ubongo Moi wanahamia kwenye jengo lao mpya, na hivyo kutoa nafasi kwa vitanda vingine 90 kwa ajili ya kutumiwa na hospitali ya Muhimbili. Lakini kwa uongozi wa Muhimbili tulichofanya ni kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika kwa wakati na majibu yanatolewa ili kusudi kuwapa nafasi madaktari kuamua, na vitu vyote hivi pamoja na lile la upasuaji kuhakikisha kwamba wagonjwa wasubiri sana vilifanyika, na hivi vilipunguza kwa kiasi kikubwa sana msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya taifa Muhimbili.